Mafunzo haya lengo lake ni kuwasaidia ninyi kubadilisha utaratibu ule wa kizamani tuliozoea wa ufuatiliaji. Sasa tunataka mpate maarifa ya namna ya kufanya ufuatiliaji saidizi, tofauti na ule ufuatiliaji tuliozoea. Tunafika kwenye kituo, tunaangalia tulichokifuata, tunaangalia labda vitabu na madaftari, tunatoa maelekezo kwenye vitabu, halafu tunaondoka. Na tunapoondoka huko nyuma, hatujui yule tuliyemwandikia kwenye ile logbook anaisoma, ameelewa anachokwenda kufanya. Na kwanza mpaka uandike kwenye kitabu ni kwamba umeona kuna dosari fulani fulani, na hizo dosari umezielekeza kwa maandishi kwenye kitabu, halafu unamwacha hapo aendelee kutekeleza. Tena unaandika ninatoa maelekezo yafuatayo, unaorodhesha pale. Sasa ule utaratibu ni utaratibu na ni utamaduni ambao tumeuzoea, lakini kimsingi ukikaa ukitafakari, je, yule mtu kama alikuwa ameshindwa kutekeleza jambo fulani mpaka hapo, unapomwandikia kwenye daftari ndio ataweza? Una hakika gani atafanya? Maandishi yako yanatosha kumsaidia kutekeleza lile ambalo tayari alikuwa ameshindwa? Kwa hiyo tunashukuru serikali pamoja na mradi wa Shule Bora ambao wamekuja na plani hii ya ufuatiliaji saidizi. Tutakachofanya sasa, badala ya kumpa mtu maelekezo, utampa maelekezo baada ya kuhakikisha umemsaidia kuweza kutekeleza lile jambo kwa ufanisi ule ambao wewe unautaka. Na ndio lengo la mafunzo haya ya leo. Tuko na wawezeshaji hapa watawapitisha ili tutoke kwenye ule utaratibu wa kufika shuleni wa kutishiana au ufike kwenye level yoyote ambayo unaisimamia na kupiga mikwara, we kama umeshindwa kazi bwana, tutakuondoa hapo, tuweke wengine ambao wako tayari kufanya kazi. Tumsaidie huyo ambaye unaona ana gap, ana udhaifu kwenye eneo fulani, tumsaidie ili na yeye aweze kutekeleza majukumu yake kwa kile kiwango ambacho tungekipenda. Kwa hiyo ndio lengo la mafunzo haya. Wawezeshaji wamejiandaa vizuri, wanayo mengi ya kuwagawia, na nyinyi mtapata nafasi ya kujadili na kujitathmini tulikotoka na tunakotaka kwenda, na pia mtauliza maswali na kushare mawazo yenu. Kwa hiyo karibuni, msikilize, mtulie kwenye chumba ili mpate haya madini ambayo yameandaliwa. Baada ya kusema hayo, natamka rasmi kwamba mafunzo haya ya siku moja ya uwezeshaji saidizi yamefunguliwa rasmi.